Habari gani mwanafamilia wa Together Online, kuna vitendo mkutano kwa vizuri mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na maoni ya watu kwenye peji ya Instagram ya mwanadada Hamisa Mobetto baada ya kutoa taarifa kwa umma, kwamba jamani, wale wote ambao wanatapeliwa basi mimi sihusiki kwa namna moja au nyingine. Ni ujumbe ambao umeweza kuandikwa na uongozi wake wa Hamisa Mobetto. Lakini pia kuna watu nasifia kwelikweli wakisema kwamba Hamisa jinsi taarifa ilivyoandikwa basi yuko very very professional. Yaani unaona kabisa ni mtu ambaye yuko very smart, ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu ambaye anaonekana kabisa Hamisa siku hizi amesha upgrade. Wengine wanaandikaga tu taarifa lakini hawaiweki katika mfumo huu au uongozi kuhusika moja kwa moja. Mara nyingi kina Zari the Boss Lady tunaona wakiandika kurasa zao au wakiandika makala ndefu wakiwa wameandika kama wao, lakini Hamisa ni uongozi ndio mhusika moja kwa moja ndio umeandika, na Hamisa yeye akapewa tu akaamua kupost kwenye page yake ya Instagram. Kwa hiyo naomba siku hizi Hamisa Mobetto vitu vyake vinaenda systematic, yani vimenyoka kweli kweli, viko kwenye mfumo. Baada ya kusema hivyo bana, Hamisa yeye ujumbe wake alikuwa ameandika alisema kwamba uongozi wa msanii na mfanyabiashara Hamisa Mobetto unakanusha vikali taarifa za uongo na uzushi zinazosambazwa mitandaoni zikimhusisha msanii huyo na vitendo vya ulaghai wa kifedha, ikiwemo kupokea pesa kutoka kwa wafanyabiashara mbalimbali kwa lengo la kuwatangazia biashara zao na kuishia kutofanya hivyo. Uongozi unasisitiza kuwa madai haya hayana msingi wala ushahidi wowote. Hamisa Mobetto hajihusishi na udanganyifu wa aina yoyote na hana uhusiano wowote na vitendo wala wahusika wa vitendo hivyo vya kilaghai. Kuhusu madai ya kuwepo kwa wasanii wengine wanaodai kumwakilisha Hamisa Mobetto kwa fursa za matangazo, uongozi unathibitisha kuwa mawasiliano rasmi ya kibiashara yanapaswa kuelekezwa kwa timu yake ya usimamizi kupitia barua pepe za booking@mobeto.co.tz. Manager Dr. Ulimwengu au Manager Noel Magoma ndo wanahusika moja kwa moja. Vile vile uongozi unatoa pole kwa wahanga wa udanganyifu huu na unawaomba vyombo vya habari na umma kusambaza taarifa hii ni ya kukanusha ili kusaidia jamii kujiepusha na aina hii ya udanganyifu. Imetolewa na uongozi wa Hamisa Mobetto. Kuna hapa shabiki mmoja akaja sema kwamba kuna hii fan page yako ipo verified, anajiita Mobetto to the top. Sijui hivi una anasema kwamba kuna hii fan page yako ipo verified, anajiita Mobetto to the top. Sijui hivi unamwaminije kutumia jina lako vibaya, na watu wasiojua page yako wanajua ni wewe sababu iko verified. Kwa hiyo Hamisa Mobetto, mjichunguze kwanza juu ya hii page ambayo inaitwa Mobetto to the top. Lakini hapa Mobetto to the top akaja akamjibu akamwambia kwamba sio kukubali kuchafuliwa, nyie tangu Aprili sijui Mei ameshikilia natukana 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 nachafua nachafua, mkiambiwa leteni ushahidi hamleti, halafu nyie akaunti zenu mpaka mmezikalili Team Blue, kila mkiamka mnakuja na mada hii. Mimi hata huyo fave wenu nishamsahau, hebu niacheni, niko bize na Messi Lambo. Huyu hapa mbuyu ndo yuko verified, anakuja kujibu kwamba mimi sihusiki na chochote. Lakini hapa sema kwamba huyu akasema kwamba nilishawahi kumwambia Hamisa hichi kitu, ila sidhani kama aliona komenti yangu. Huyo mtu anamchafua mpaka kwenye peji za Nigeria, kisa anaangalia Big Brother na madudu gani huko, basi watu wanajua ni Hamisa Mobetto. Wasema kweli hata huyu akasema kwamba kweli kabisa, hata mimi nilishamuona anazurura kwenye kila peji haswa za Nigeria. Hamisa, huyo mtu kama sio wewe basi mpige marufuku haraka, anakuchafua mno, sio vizuri. Wasema kila mtu aende airport. Wanasema kwamba tulimkuta Big Brother kule anatukana, tukamkana. Alikuwa anatukana sana kwenye peji za watu wa Nigeria. Kwa hiyo tukawa tunasema kwamba huyu ndo anamchafua Hamisa Mobetto kupitia peji yake ya Instagram. Wasema anatukana mno huko Big Brother, na ukimwambia ukweli anakublock. Hamisa usipoangalia utakuja kuchambwa na wapopo mpaka upoteze fahamu, sio vizuri. Wasema kwamba kweli kabisa huyu mwanamke nimeshamuona si mara moja anatukana sana kwenye page yake ya Instagram, anatukana mno, anatukana watu. Kwa hiyo Hamisa anakuchafua bure huyu ambaye anajiita Mobeto to the top. Anachafua kwelikweli. Huyu anasema kwamba yani Hamisa wakiona tuna furaha kidogo wanakuja juu wanataka kukunyima furaha yako. Jamani, nani tena jamani anataka kumchafua bosi wetu? Furaha kidogo tu watu washaanza kutafuta namna ya kupoteza furaha yake. Sisi tunakupenda sana Hamisa. Wanasema kwamba mtasubiri sana Hamisa hali pesa za janja janja. Hamisa siku hizi anapambana mwenyewe, yeye kama yeye anapata kitu cha harari. Kwa hiyo acheni kumsingizia mtoto wa watu. Kuna kitu hamjui nyie, Hamisa hatakiwi kuwa na furaha, yaani akifurahi tu kidogo inatengenezwa kitu ili kumharibia furaha yake. Huyu anasema kwamba mimi nistuka mapema baada ya kuambiwa nitume pesa ya wanachama, nikajua anatapeliwa hapa tayari. Huyu anasema kwamba hao machao wake ndio wanaomchafua wakijua ni yeye. Kwa nini mtu atumie jina lake wakati sio yeye, halafu ana blue tick? Wakome matapeli kutaka kuchafua Hamisa wetu. Hamisa hana hizo njaa za kutaka vipesa vidogo vidogo, ujinga mkubwa. Jamani Hamisa, kuwa makini sana na hawa watu, watakuchafua na utaonekana ni mtu wa ovyo sana tu. Kwa hiyo anatakiwa uwe makini kweli kweli, vinginevyo mambo yatakuja kuwa mabaya zaidi. Inabidi utulie kabisa na ukae chini utafakari kabisa juu ya hawa matapeli. Bwana, huo ni ujumbe wa Hamisa Mobetto, lakini pia na maoni ya watu ambao wameweza kuyatoa kwenye page yake ya Instagram, wakimwambia Hamisa Mobetto bana, uwe makini sana. Mambo ni mengi kwelikweli, mambo haya yatakuharibia jina lako zaidi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kabisa, unapata zote system tunapita nazo kila wakati kwenye baadaye endapo Mola akijalia. See you once usimie kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy zaidi na taarifa zetu ambazo tunapita nazo kila wakati. Ciao.